This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Ningependa tusome neno katika kitabu cha Walawi, Walawi mlango wa 6, na tunasoma mstari wa 12 na 13. Walawi mlango wa 6 mstari ni wa 12 hadi 13. Neno la Bwana linasema hivi ya kwamba, na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Mtu aseme amen. Mstari wa 13, maandiko yanasema hivi ya kwamba moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima usizimike. Glory be to the name of the Lord. Na leo katika ibada hii, maombi ambayo tunaomba leo ni ya kwamba Mungu akaweze kutupa neema. Glory be to God. Neema ya kudumisha moto wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Glory be to God. Neema ya kudumisha moto wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Haya maneno ambayo tumeyasoma ni maagizo ya Mungu kwa wana wa Israeli. Na wakati Mungu aliwatoa Misri, tunaona ya kwamba Mungu aliwateua Waisraeli wakawa taifa la agano lake, wakawa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia ya kwamba amewatenga katikati ya mataifa, akawaambia ya kwamba amewaita na sasa wamefanyika watu wake. Na tunaona ya kwamba wakati wana wa Israeli walikuja sasa wakakutana na Mungu, wakati Musa aliwatoa kule Misri akawaleta mlimani mwa Bwana, wakakutana na Mungu pale, wakasikia sauti yake. Glory be to God. Mungu akaingia katika covenant na wao, wakafanyika watu wake. Kutoka hapo tunaona ya kwamba Mungu anawapa instructions, anawapa maelekezo vile ambavyo wataweza kutembea pamoja na yeye. Mungu anawapa masharti, anawapa njia ambayo anataka waweze kufuata ili kudumisha uhusiano na yeye. Praise the name of the Lord. Na hapa Mungu anawapea maagizo very very important ambayo yana maana kwetu hata siku ya leo. Mungu anawazungumzia kuhusu moto wa madhabahu. Praise the name of the Lord. Ili wana wa Israeli waweze kuwa na ushirika na Mungu, Mungu aliwaelekeza kutengeneza madhabahu. Haleluya. Walielekezwa kupitia mikono ya Musa, wakajengea Mungu mahali ambapo atakuwa anakutana na wao. Ilikuwa ni hema ya kukutana na Mungu. Glory be to God. Na ndani ya hiyo hema kulikuwa na madhabahu ambayo tunaona ya kwamba wale makuhani walikuwa wamepewa maagizo ya vile ambavyo watahudumia madhabahu hayo. Na Mungu akawapa ishara moja ambayo ilikuwa kama ilikuwa ni assurance ya kwamba Mungu ako pamoja na wao. Na ishara hii ambayo Mungu aliwapea ni moto katika madhabahu. Na Mungu anawaambia kwamba as long as moto yanawaka katika madhabahu hayo, basi niko pamoja nanyi. Glory be to God. Kwa hivyo katika madhabahu hayo kukawa na moto pale, na makuhani kazi yao ilikuwa kuhakikisha kwamba moto huo haujazimika. Praise the name of the Lord. Na hiyo moto ikiwa pale, ndio ilikuwa assurance, ndio ilikuwa confidence ya wana wa Israeli ya kwamba Mungu ako pamoja na wao. Hiyo moto ilikuwa ina signify uhusiano wao na Mungu. Glory be to God. Ilikuwa ina signify relationship yao na Mungu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba huo moto ukizimika, basi uhusiano wao na Mungu umekatika. Huo moto ukizimika, basi wametenganishwa na Mungu. Kwa hivyo kazi ya makuhani ambao walichaguliwa ni kuhakikisha ya kwamba that fire has not gone out. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku lazima wangehudumia madhabahu hayo kuhakikisha ya kwamba moto unawaka kila siku. Praise the name of the Lord. Kumbuka maandiko yanatuambia kwamba Mungu alikuwa anawaongoza kwa moto. Haleluya. Kwa hivyo hiyo moto ilikuwa kwa madhabahu, walikuwa wanaiona physically, wanaona huo moto ukiwa pamoja na wao, na huo moto ukisonga nao pia wanasonga. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu alikuwa anawapea maagizo very very important ya kwamba moto huo katika madhabahu hayo ambayo walitengeneza, that fire was symbolic of the presence of God in their midst. Hallelujah. Na ndiposa unaposoma maandiko unaona ya kwamba moto, one of the things that represents the presence of God is fire. Hallelujah. Ukisoma maandiko tunaona Mungu anatumia ishara ya moto ya kuonyesha uwepo wake huko mahali fulani. Kwa mfano katika kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 3 and verse number 1 and verse number 2, maandiko yanasema ya kwamba Musa wakati alienda kutafuta Bwana, maandiko yanasema ya kwamba moto ukatokea katikati ya kichaka. Maandiko yanasema basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Mstari wa pili, maandiko yanasema malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kichaka. Amen. Akatazama na kumbe kile kichaka kiliwaka moto, nacho kichaka hakikuteketea. The reason why kichaka kiliwaka moto na hakikuteketea ni kwa sababu huu haukuwa ni moto wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't lose our prayer point today. Mungu atupe neema ya kudumisha nini? Moto wa Roho Mtakatifu. Ninaeleza tu moto ina symbolize ama ina represent presence ya Mungu. Kwa hivyo ni presence ya Mungu ilikuwa pale, na Mungu alionyesha uwepo wake kupitia moto. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo unaposoma maandiko, you see many many places where the presence of God is symbolized by fire. Mfano mwingine ni katika Exodus 19. Maandiko yanasema ya kwamba wakati Mungu alishuka pale mlimani kukutana na watu wake, maandiko yanasema ya kwamba kulikuwa na ishara ya moto. There was fire. Yes, that is Exodus 19 and verse number 16. Mstari wa 16. Exodus 19 mstari wa 16, maandiko yanasema ya kwamba ikawa siku ya tatu. Mungu alikuwa amemwambia Musa, tayarisha watu, ninakuja kukutana na wao. Maandiko yanasema siku ya tatu wakati wa asubuhi palikuwa na ngurumo na umeme na wingu zito juu ya mlima na sauti ya baragumu iliyolia sana. Watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka. Mstari wa 17, sasa Mungu anajiandaa kushuka. Maandiko yanasema Musa akawatoa hao watu katika kituo, akawaleta ili waonane na Mungu. Wakasimama pande za chini za kile kilima. Verse number 18. Tuendelee. Maandiko yanasema ya kwamba mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi kwa sababu Bwana alishuka katika moto. Mtu aseme amen. Haleluya. Kile ambacho kilifanya wakajua Mungu yuko pale, maandiko yanasema kwamba alishuka katika moto. Glory to God. Na ule moshi wake ukapanda juu kama moshi wa tanuri, mlima wote ukatetemeka sana. Kwa hivyo tunaona bado Mungu anaonyesha presence yake kwa moto. Kwa hivyo wakati walijengea Mungu madhabahu ili akae katikati yao, alitaka pawe na moto pale ya kusymbolize uwepo wake katikati yao. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo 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 ilivyo katika Agano la Kale, ya kwamba Mungu wakati alitaka kushuka na kujionyesha mara kwa mara alikuwa anashuka kwa njia ya moto. Glory be to God. Let us look at another example in the book of First Kings, Wafalme wa Kwanza mlango wa 18. Wafalme wa Kwanza, tuangalie mfano mwingine.
Mlango wa 18, First Kings 18. Maandiko yanasema ya kwamba wakati Eliya alikabiliana na wale manabii wa Baali, maandiko yanasema ya kwamba kulikuwa na utata kwa sababu wale wana wa Israeli walikuwa wamegeukia Baali wakamwacha Mungu wa kweli. Sasa shida ya Elijah ilikuwa ni kuthibitisha kwa hawa watu ya kwamba yeye ndiye ana Mungu wa kweli. Shida ya Eliya ilikuwa kuprove ya kwamba Mungu yule ambaye alitoa wana wa Israeli Misri, akakutana na wao katika mlima Horebu, akawapa sheria zake, Mungu huyo huyo ndiye alikuwa Mungu wa Eliya. Kwa hivyo Elijah alikuwa na challenge ya kuprove ya kwamba yeye ndiye ako upande wa Mungu wa kweli. Kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba Eliya akaandaa mkutano. Glory be to God. Na akawaambia watu, leo tunataka tudhibitishe, tujue Mungu wa kweli ni nani. Watu walikuwa wamechanganikiwa, Mungu wa kweli ndiye nani? Kwa sababu ukisoma maandiko utaelewa ya kwamba Mungu alikuwa anatembea na vizazi tofauti vya wana wa Israeli. Na kuna kizazi ambacho kilikuwa kinainuka, ambacho kilikuwa hakijui matendo ya Mungu. Kwa hivyo inabidi kizazi hicho kionyeshwe Mungu huyo ambaye anaitwa ni Mungu wa baba zao. Kwa hivyo walikuwa wanahitaji proof, walikuwa wanahitaji waonyeshwe Mungu wa baba zao ni nani, kwa sababu wengine walikuwa wanainuka, hawajafundishwa njia za Mungu, hawajaona miujiza yake, so they became confused. Walikuwa wanafuata miungu mingine. Kwa hivyo wakati huu kuna kizazi ambacho kilikuwa kimechanganyikiwa, Mungu wa mababa zetu ndiye yupi? Kwa hivyo wakafuata Baali. Praise the name of the Lord. Sasa maandiko yanasema Elijah akawaita ili approve Mungu wa kweli ni nani. Na maandiko yanasema ya kwamba tusome pale mstari, tunasoma First Kings 18 na wacha tusome pale mstari wa 24, tusome pale 24 verse 24. Tusome pale verse number 24. Right. Turudi nyuma kidogo tusome kuanzia mstari wa 20. Wacha tusome kuanzia 20. Mstari wa 20. Maandiko yanasema ya kwamba basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Mstari wa mwingine. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mutasita sita katikati ya mawazo mawili hadi lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni. Bali ikiwa Baali ndiye Mungu, haya, mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno kwa sababu wamechanganikiwa. Manabii wanasema Mungu wao ndiye Mungu wa kweli. Eliya anasema Mungu wake ndiye Mungu wa kweli. Sasa wamechanganikiwa, wakanyamaza, hawajui la kujibu. Lakini ndani ya mioyo yao wana wa Israeli walikuwa wanamtamani Mungu wa mababa zao. Hallelujah. But they just didn't know ni yupi. Amen. Kwa hivyo lazima kuna kitu kingefanyika ili kutofautisha Mungu wa mababa zao, amen, na Mungu huyu ambaye ni mgeni, Mungu huyu ambaye anaitwa Baali. Sasa maandiko yanasema naye Eliya, okay, verse 22, maandiko yanasema hivi ya kwamba ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. 23. Tuendelee. Bado watu wamenyamaza, hawajui Mungu wa kweli ni yupi. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Eliya alikuwa anaelekea wapi? Alikuwa anaelekea kuprove Mungu wa kweli ndiye yupi. Are we together? Mstari wa 23, I mean 24, verse 24. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wetu. Sasa anaambia manabii wa Baali waombe kwa jina la Mungu wao, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule atakayejibu kwa moto na awe ndiye Mungu. Haleluya. Wakati alitaja moto, wana wa Israeli wakafungua macho. Haleluya. Kwa sababu walikuwa wamesikia Mungu wa mababa zao ni Mungu wa moto. Ni Mungu ambaye hushuka kwa moto.
Ni Mungu ambaye hujionyesha kwa moto. Praise the Lord. Kwa hivyo Elijah alijua kile kitawakamata. Alisema ya kwamba nikipenda hadithi nyingi hapa, hawa watu nitawapoteza. Lakini nikiwaambia kwamba Mungu wa moto ajionyeshe, wataelewa. Haleluya. Kwa hivyo akawaambia hivi, wacha leo ijulikane, yule ambaye atashuka kwa moto awe ndiye nani? Ndiye Mungu. Alafu maandiko yanasema nini? Sasa watu hawakunyamaza tena. Wakati walisikia Mungu wa moto wakafungua macho. Maandiko yanasema sasa watu wote, na walikuwa wamenyamaza, wakajibu wakasema, maneno hayo ni mazuri. Kama ni moto, ni Mungu tu wa mababa zetu ndio shuka kwa moto. Haleluya. Ni Mungu tu wa mababa zetu ndio jionyesha kwa moto. Kama ni hivyo tutakubali. Haleluya. Kwa hivyo sasa hapa ilikuwa ni vita kali, kwa sababu manabii wa Baali kama Mungu wao angeshuka kwa moto, ingechanganya wana wa Israeli milele. Haleluya. Kwa sababu walikuwa wamejua Mungu wa kweli wa mababa zetu ni Mungu wa kushuka na moto. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nashukuru Mungu ya kwamba ukisoma hapo mistari ambayo inafuata, because of time pengine hatutasoma mistari yote, lakini maandiko yanatuambia wakafanya vile Eliya alikuwa amesema, wakaandaa kila kitu. Sasa maandiko yanasema katika mstari wa 36, baada wa wale manabii kuitana mbinguni, wakaita miungu yao, hiyo miungu haikujibu. Wakajaribu kila kitu, wakajikatakata, wakafanya mambo yote, hakuna kitu ambacho kilitokea, hakukuwa na moto. Sasa maandiko yanasema ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia, akasema, E Bwana Mungu wa Abrahamu na wa Isaka na wa nani? Wa Israeli. Huyo ndiye Mungu wa moto. Haleluya. Akasema Mungu wa Abrahamu. Sasa watu wanasikiza, ameita Mungu wa mababa zao, wanasema kama ni huyo acha tumuone. Na ijulikane leo ya kwamba wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Amen. Verse number 37. Kwa hivyo anamwambia Bwana, jionyeshe wewe ndiye Mungu wa kweli. Jionyeshe kwa njia gani? Maandiko yanasema unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kwamba wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza mioyo yao wakurudie. Verse number 38. Maandiko yanasema ya kwamba wakati aliomba hayo maombi, ndipo moto wa Bwana ukashuka. Mtu aseme amen. Ukaiteketeza sadaka za kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Yaani moto ilishuka. Amen. Maandiko yanatuambia kwamba hiyo moto ikateketeza sadaka number 1. Hiyo moto ikateketeza kuni number 2. Ikateketeza hadi mawe. Hii si moto ya kawaida. Walijua huyu ni Mungu ameshuka. Amen. Ikateketeza hadi mavumbi. Can you imagine? Ile vumbi ilikuwa pale. Na pia hiyo moto ikalamba maji yote. Kawaida maji uzima moto. Lakini sasa hii moto inalamba maji. Hallelujah. Hii inaitwa ni moto ya presence ya Mungu. Glory be to the name of the Lord. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu alishuka kuthibitisha that he is a true God because he came down by fire. Praise the name of the Lord. Sasa katika Agano Jipya tunaona ya kwamba Mungu huyo hakubadilika. Glory be to God. Mojawapo ya mambo ambayo hudhihirisha ama huonyesha presence ya Mungu ni moto, moto. Tuende katika Matendo ya Mitume mlango wa pili. Let's go to Acts chapter 2. Amen. Acts chapter 2 and verse number 1. Wakati Mungu alikuwa anataka kupeana Roho Mtakatifu kwa kanisa, kuna njia nyingi ambazo Mungu angetumia, lakini Mungu alichagua kutumia moto kama vile alikuwa anashuka katika Agano la Kale. Alichagua kutumia moto kuonyesha presence yake. Kwa hivyo maandiko yanatuambia kwamba wakati ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako watu wote pahali pamoja. Mstari wa pili, maandiko yanasema kukaja ghafla toka mbinguni sauti kama mvumo wa upepo mkali ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Mstari wa tatu, maandiko yanasema ya kwamba kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Glory be to the name of the Lord. Tena tunaona Mungu anaonyesha presence yake kupitia moto. Walikuwa pamoja katika maombi na Roho Mtakatifu akashuka. Kile ambacho kilionekana ni miale ya moto, ndimi kama za moto ambazo ziliwashukia.
Kile ambacho nilikuwa nataka kuleta kwetu ndugu na wadada ni ya kwamba sisi wa Kristo, watu wa Mungu, kile ambacho huonyesha ya kwamba tunatembea na Mungu, ya kwamba Mungu ako pamoja nasi, ni moto huu wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Haleluya. Moto wa Roho Mtakatifu ndio huonyesha ya kwamba wewe ni wa Mungu, wewe ni mtu wa Mungu, unapelekana pamoja na yeye. Kwa hivyo katika Agano la Kale huo moto ulikuwa more physical, ulikuwa unaonekana sana. Lakini katika Agano Jipya tunaona ya kwamba ishara ya moto ni ya kiroho. Praise the name of the Lord. Macho haya yetu hayawezi yakaona, lakini kila mmoja aliyeokoka, kila mmoja ambaye anatembea na Mungu, kuna moto ambao huwa unapelekana na wewe. Hallelujah. There is a fire in the realm of the spirit. Katika ulimwengu wa kiroho kuna moto ambao huwa unapelekana na wewe. Hallelujah. Mtu mmoja ambaye alikuwa katika ufalme wa shetani na alikuwa anatumikia shetani, lakini baada ya muda fulani akaokoka. Sasa wakati aliokoka alikuwa anapeana ushuhuda. Anasema kwamba mmojawapo ya mambo ambayo yalikuwa yanawasaidia kujua mtu kama ni Mkristo ama si Mkristo, akasema kwamba kuna moto ambao huwa unafuata watakatifu. Amen. Kuna moto ambao huwa unaonekana juu yao. Haleluya. Maandiko yanasema waliona kama ndimi za moto zimeshuka juu yao, na hizo ndimi wakati zilishuka juu yao za moto hazikuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziliwafuata kila mahali. Kwa hivyo alikuwa anasema ya kwamba walikuwa wamefundishwa, ukitaka kujua mtu ni mtakatifu ama si mtakatifu, angalia ishara ya moto. Kwa hivyo walikuwa wanajua kuangalia katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu walikuwa wameambiwa hivi ya kwamba ukiona mtu ambaye ana moto, huyo ni mtakatifu wa Mungu, tahadhari. Mtu aseme amen. Walikuwa wanaambiwa ukiona mtu ambaye ana miale ya moto inamfuata, huyo ni mtakatifu, please be very careful. Malaika wanaweza shuka wakati wowote. Haleluya. Huyo si mtu wa kuvamia hivi hivi. Huyo si mtu wa kupima hivi hivi, hapana. Huyo ni mtu ambaye anatembea na presence ya Mungu. Haleluya. Kwa hivyo akaambia kwamba usipoona ishara ya moto, huyo ni mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni mtu ambaye hapelekani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akasema ya kwamba waliambiwa ya kwamba ukiona mtu ana ishara ya moto katika maisha yake, lakini huo moto ni kama unazima ukiwaka, unazima ukiwaka, wakaambiwa huyo ni Mkristo ambaye anacheza na Mungu. Haleluya. Ameokoka ndio, presence ya Mungu iko katika maisha yake, lakini ana mchezo, anacheza. Huyo unaweza jaribu, kwa sababu mguu mmoja uko kwa Mungu, mwingine uko kule nje. Huyu ni mtu ambaye hana msimamo vizuri, kwa sababu huo moto, unaona wakati gasi iko karibu kuisha, kuna vile wewe inafanya ni kama inataka, unaonanga vile moto ina behave wakati gasi iko karibu kuzimika. Wakaambiwa kwamba ukiona mtu moto unawaka ni kama unazima, unawaka ni kama unazima, huyo ni Mkristo ambaye haiko serious. Ni Mkristo ambaye anapuuza mambo ya Mungu. Huyo ni Mkristo ambaye hapelekani na Mungu. Huyo ni Mkristo ambaye bado hajakata kauli kusimama vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaambiwa hao mnaweza fanya practice na wao. Yeah, wakati unataka kujifundisha kuvamia Wakristo, practice na hao, kwa sababu hawana msimamo vizuri. Lakini wakaambiwa ukiona mtu ambaye moto umewaka vizuri, mtu ambaye ana miale ya moto, ai, chunga kabisa, chunga huyo, huyo, huyo ni mtakatifu. Amen. Unaweza jaribu kitu malaika washuke kama 20. Kwa hivyo walikuwa very careful. Watu waabudu wa shetani, acha niseme hivi, they don't just attack anybody. Wanajua kuna vipimo, wanajua kuna mipaka. Huwa hawavamii watu tu hivi hivi. Hata anasimama tu anavamia watu, hapana. Kuna mwingine alikuwa anatoa ushuhuda, alikuwa anasema ya kwamba kazi yao ilikuwa kuangusha magari barabarani. Na alikuwa anasema ya kwamba walikuwa wamefundishwa usivamie tu gari lolote. Walikuwa wanaambiwa simama katika ulimwengu wa kiroho, angalia kama hilo gari lina mtu ambaye ana moto wa Mungu. Walikuwa wanafundishwa angalia kama hilo gari lina mtakatifu wa Mungu, kwa sababu kama kuna mtu wa Mungu kutakuwa na shida. Kama kuna mtu wa Mungu hapo, malaika watashuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo walikuwa wanasimama kwa barabara, wanakaa wakiangalia. Yaani alikuwa anasema kwamba wakiona gari kama matatu imejaa na hakuna mtu hata mmoja ameokoka, hakuna mtakatifu wa Mungu pale, hakuna presence ya Mungu, hiyo ilikuwa ni gari ya kujaribu kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nikagundua ya kwamba alikuwa anasema ya kwamba walikuwa wanaona wakati mwingine kuna gari linakuja, pengine personal car, Wakristo wamejaa, pengine wanaenda mahali kuhubiri, kila mtu ana moto. Haleluya. Alikuwa anasema ya kwamba kuna miale ya moto ilikuwa inawachoma, inabidi waondoke barabarani hawa watu wapite. Oh, glory be to God. Si tutembee na Mungu, tutembee na moto.
Alikuwa anasema kwamba wakiona miale ya moto imekuwa mingi inawachoma, wanaondoka barabarani. Hawa Wakristo wapite kwanza. Sasa wabaki washughulikie wale ambao wanacheza cheza. Bwana Yesu asifiwe. I want to say this, ya kwamba ile siku uliokoka kuna presence ya Mungu ambayo ilianza kutembea pamoja na wewe. Na hiyo presence huwa inaonekana kwa njia ya moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Moto wa Roho Mtakatifu ndio signify presence ya Mungu katika maisha ya Mkristo. Glory be to the name of the Lord. Na jukumu letu kama Wakristo ni number 1, kudumisha huo moto, na number 2, kupepeta huo moto ili uwake zaidi. Mtu aseme amen. Jambo la kwanza ni kufanya nini? Kudumisha huo moto katika maisha yako. Na namba 2, kupepeta huo moto ili uwake kabisa. Glory be to God. Mioto ina viwango tofauti. Si tunajua hivyo? Hallelujah. Kuna moto ambao ukiwasha hauwezi ukapika chochote kwa sababu ni kamoto kadogo. Lakini bado ni nini? Ni moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna moto ya kiberiti ambayo ukiwasha baada ya muda mfupi inazimika. Lakini kuna moto ambao ukiwaka mahali hata watu wamwage maji, hiyo moto haizimiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni moto mkubwa. Kwa hivyo Mungu ametupa jukumu, wapendwa, ya kudumisha moto huo ambao ametupea. Na jambo la pili, kupepeta hiyo moto ili iwake zaidi. Praise the name of the Lord. Ili iwake zaidi. Hallelujah. Na ninataka kusema kwamba moto wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu una kazi tofauti tofauti. Lakini mojawapo ya kazi ya moto wa Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo ni ulinzi. Hallelujah. Moto wa Mungu. Kazi ya moto wa Mungu katika maisha yetu, wapendwa, ni kutulinda. Mtu aseme amen. Kazi ya moto wa Mungu ni kutulinda. Oh, hallelujah. Ni kutulinda. Kazi ya moto wa Mungu katika maisha yetu, mojawapo ya moto wa Mungu, mojawapo ya kazi ya moto wa Mungu ni kutulinda. Zechariah chapter 2 and verse number 5. Zechariah chapter 2 and verse number 5. Zechariah mlango wa pili mstari wa 5 ili tuombe. Maandiko yanasema hivi ya kwamba, hallelujah. Zechariah 2 verse 5. Zechariah chapter 2 and verse number 5. Maandiko yanasema, kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utakatifu ndani yake. Maandiko yanasema kwamba moto wa Mungu huwa kama ukuta ambao umetuzunguka pande zote. Haleluya. Wakati hawa wanajeshi huwa wanaenda kwa misitu, na wakati mwingine wanajipata kwa vichaka ambavyo vina wanyama wa porini, na lazima walale kwa vichaka hivyo. One of the things they do ni kuwasha moto. Haleluya. Ukiwahi jipata kwa msitu mahali na kuna wanyama, wewe washa moto. Wanyama hawapendi moto, hawapendi kukaribia moto. Kwa hivyo huwa wanawasha moto na wanalala karibu na huo moto. So long as wako karibu na moto, wanyama huwa wanakaribia, wanasikia hiyo joto, wanaenda mbali. Wanakaribia, wanasikia joto, wanakaa mbali. Lakini shida iko hapa, hiyo moto ikizimika, wanyama watawavamia. Kwa hiyo kuna mtu anakaaga macho, kazi yake anakuni hapo, anaongezea kuni, moto uzidi kuwaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili wanyama wakae mbali, wanyama wakae mbali, wasikaribie pale. Kwa hivyo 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 katika ulimwengu wa kiroho, moto wa Bwana assignment moja ni kutulinda, kutuhifadhi. Glory be to the name of the Lord. Kuhifadhi maisha yetu. Na siku ya leo kama kuna kitu ambacho tunahitaji ni atupe neema ya kudumisha moto wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Naomba tusimame kila mmoja wetu in the mighty name of Jesus. Na ombi ambalo nimeleta siku ya leo ni kwamba Mungu atupe neema, neema ya kudumisha moto wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Moto wako hautazima katika jina la Yesu. Tuko hapa tutangaze ya kwamba moto wa Mungu hautazimika. Kama kuna kitu shetani ujaribu kabisa ni kuzima moto wa Wakristo, kwa sababu anajua moto ukizimika atavamia kwa uwepesi, atavamia rahisi. Wakati moto umezimika, moto umefifia, basi Wakristo wanakuwa wadhaifu. Lakini leo tuko hapa kutangaza ya kwamba moto wa Bwana hautazimika mwezi wa Oktoba katika maisha yetu. Simama juu katika jina la Yesu. Rise up on your feet.
In the mighty name of Jesus. Kwanza kabisa shukuru Bwana kwa sababu ya moto wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu, kama vile nimewaonyesha katika maandiko, presence ya Mungu katika maisha yako inadhihirishwa na moto. Thank God for the fire. Shukuru Bwana kwa moto wa Roho Mtakatifu ambao uko katika maisha yako. In the mighty name of Jesus. Shukuru Bwana kwa moto wa Roho Mtakatifu. In the mighty name of Jesus. Oh Father, in the name of Jesus, we thank you for the fire of the Holy Spirit. Umetupa Bwana moto wa uwepo wako katika jina la Yesu. Bwana umetupa moto wa uwepo wako katika maisha yetu. In the mighty name of Jesus. Tunakuinua Bwana, tunakutukuza Bwana kwa sababu ya moto wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. In the mighty name of Jesus. Oh, kumbe this is what makes us unique. Hii ndio tutenganisha na kututofautisha na watu wengine wote, moto wa presence ya Mungu. Tunakutukuza Bwana, tunakuinua Bwana kwa sababu ya moto wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Shukuru Bwana kwa sababu huo moto ndio ulinzi wako, huo moto ndio ulinzi wako. Asante Bwana kwa sababu huo moto ndio ulinzi wetu. In the mighty name of Jesus. Oh yes Lord, yes Lord, yes Lord. We thank you for the fire in the name of Jesus. Asante Bwana, umetuzingira na kuta za moto in the name of Jesus. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Ujasiri wetu ni ya kwamba moto wa Bwana umetuzingira kama kuta in the name of Jesus. Oh yes Lord, we give you praise, we give you honor. Ndiposa adui amejaribu mara nyingi lakini anashindwa kwa sababu kuna moto ambao unawaka katika maisha yetu. We give you praise and we give you honor, Lord, in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Kama vile maandiko yanasema katika kitabu cha Walawi, maandiko yanasema ya kwamba moto hautazimika. Inua mikono yako siku ya leo, mwambie Bwana, niwezeshe, nipe neema, nikadumishe moto wako katika maisha yangu. Give me the grace in the name of Jesus. Give me the grace in the name of Jesus to maintain the fire in the name of Jesus. Inua sauti yako, jitangazie, moto wa Bwana hautazimika katika maisha yangu. Oh yes, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, anza kutangaza, moto wangu utawaka, moto wangu hautazima, moto wa presence ya Mungu katika maisha yangu haitazimika, hiyo moto haitazimika in the name of Jesus. Oh yes, tumekuja kutangaza, tutatembea na moto wa Mungu, tutatembea na moto wa Mungu, tutaenenda na moto wa Bwana in the name of Jesus. Oh yes, huu moto tutaubeba katika nyumba zetu, huu moto tutaupeleka katika biashara zetu, huu moto tutaupeleka katika mashamba yetu, huu moto tutaupeleka kazini, huu moto, oh yes, tutatembea na moto barabarani tunaposafiri, moto wa Bwana utakuwa pamoja nasi in the name of Jesus. Hatutazimiwa moto in the mighty name of Jesus. Leo tunainuka, tunapingana na maroho ambayo kazi yao ni kuzima moto wa watu wa Mungu. Leo tumefunga hayo mapepo, tunasema ya kwamba hayana nafasi. In the mighty name of Jesus, jitangazie, sema ya kwamba hakuna chochote kitazima moto wangu, hakuna chochote ambacho kitazima moto wangu. Moto wangu hautazimwa, moto wangu hautazimwa, moto wangu hautazimwa. My fire shall not go out, my fire shall not go out, my fire shall not go out. In the name of Jesus, my fire shall burn, it will burn. Oh yes, it will burn in the name of Jesus. Tumekataa kuwa Wakristo wa kawaida. Tunatangaza leo, tunatembea na moto wa Bwana in the name of Jesus. We receive that grace. Pokea neema ya kudumisha moto wa Bwana in the name of Jesus. Pokea neema ya kudumisha moto wa Bwana katika maisha yako in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Kila mbinu ya adui, kila mbinu ya shetani ya kuzima moto wako leo tunakataa. In the mighty name of Jesus, tunatangaza hatafaulu maroho na mapepo ya kuzima moto hayatafaulu. In the mighty name of Jesus, in the name of Jesus. Inua sauti yako, tangaza, mwezi huu moto wangu unaongezeka, moto wa Bwana unaongezeka katika maisha yangu. Oh yes, we are declaring today that the fire is increasing in our lives. The fire is increasing. Moto wetu unaongezeka, unaongezeka in the name of Jesus, unaongezeka. Ratabashataraba, moto wa Bwana unaongezeka katika maisha yetu. Moto wa Bwana unaongezeka, unaongezeka, unaongezeka. In the mighty name of Jesus. Shatarabazanda, Rikalabazaya. May you walk with the fire May you walk with the fire of God in the name of Jesus. May you walk with the fire in the name of Jesus. Bwana kuondolee yale mambo ambayo huzima moto katika maisha ya watakatifu. Bwana kuondolee, akuepushe na yale mambo ambayo huzima moto wake in the name of Jesus. Oh yes, you shall carry the fire of God, the fire of the presence of God everywhere you go in the name of Jesus. Barabarani utembee na moto. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, in the name of Jesus. Maofisi yote ambayo utaingia, uingie na moto wa Bwana in the name of Jesus. Oh yes, oh yes, katika jina la Yesu. Ratabashanda rikarabazaya. Wiki hii ni wiki ya kuchochea moto wa Bwana. Wiki hii ni wiki ya kuchochea moto wa Bwana, ya kuchochea moto wa Bwana, ya kuchochea moto wa Bwana. Oh yes, we start the fire in the name of Jesus. Ratabagadaramazaya, we start the fire in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba kuhani ataweka kuni kila siku, ataweka kuni kila siku. Receive the grace to maintain the fire in the mighty name of Jesus, to maintain the fire in the mighty name of Jesus, to maintain the fire. Shatala bagandala mama sikalaba rutaba shikarada bazikalabayanda. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Oh yes, Lord, we receive the grace to maintain the fire in the mighty name of Jesus. We receive the grace to maintain the fire in the name of Jesus. Katika jina la Yesu tutadumisha moto wa Bwana in the name of Jesus. Ratababozaya, we shall maintain the fire in the name of Jesus. Katika jina la Yesu tutadumisha moto wa Bwana in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Utembee na moto wa Bwana katika jina la Yesu. Inua mikono yako mahali ulipo in the mighty name of Jesus. Oh yes, Bwana amekuleta Mizpah ili moto wako uongezeke katika jina la Yesu Kristo, ili moto wako uongezeke in the mighty name of Jesus. Leo ninakuombea in the mighty name of Jesus, utaondoka Mizpah na moto wa Bwana in the mighty name of Jesus. Huo moto uwe kama kuta za ulinzi katika maisha yako in the mighty name of Jesus. Huo moto ukuepushe na mabaya na maovu yote ya mwezi wa Oktoba in the mighty name of Jesus. Ndiyo Bwana, tunapokea neema hiyo siku ya leo, neema ya kuchochea moto na kudumisha moto wako katika maisha yetu in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Oh yes Lord, we receive that grace in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Njia moja ambayo tunadumisha moto wa Roho Mtakatifu ni kukaa mbele za Bwana katika maombi. May you stay in the presence of God and may the fire of God increase in the mighty name of Jesus. Tunapokaa mbele za Bwana wiki hii, moto wa Bwana uongezeke katika maisha yetu in the mighty name of Jesus. Naomba ya kwamba roho ya uombezi iwe juu ya kila mmoja wetu in the mighty name of Jesus. Roho ya maombi na maombezi iwe juu ya maisha yako in the mighty name of Jesus. Watu ambao wanajua kuomba ni watu ambao hutembea na moto. May you walk with this fire in the mighty name of Jesus. Tunakushukuru Bwana na tunakuinua in the mighty name of Jesus. May this month be a month of blessings. May this month be a month of increase. May this month be a month of multiplication in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Iwe ni mwezi wa miujiza na ishara ya kila aina in the mighty name of Jesus. Iwe ni mwezi Bwana ya ushuhuda wako katika maisha ya kila mmoja in the mighty name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.